Una hiyo wakora hiyo Gachagua, nimeona supporters yake wale wanasupport ye usiku na wengine wenye wanasupport mchana wanaongelelea mimi hapa na kona. Wengine nasikia wanasema Murkomen hii, Murkomen that. My friend, focus on your job.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, siku chache baada ya Edwin Sifuna pamoja na wenzake kuvamiwa wakiwa kwenye ziara zao za kisiasa kule Kisii County, bado waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen hajaweza kuvunja kimya, hajaweza kuzungumzia lolote kuhusiana na hao goons ambao waliweza kumvamia Edwin Sifuna wakiwemo maofisa wa polisi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Kisii ni kwamba kuna mmoja ya wale wafuasi wa Edwin Sifuna ambaye alipoteza maisha yake baada ya hayo mavamizi ambayo walikumbana nayo siku ya Ijumaa ambapo walivamiwa na goons. Hatimaye nayo Police Service, watazamaji wangu, imeweza kuvunja kimya kuhusiana na kukamatwa kwa waliohusika kwenye hayo mavamizi kule kwenye eneo la Keumbu, na pia ripoti zinasema ya kwamba waziri wa Nyaribari Chache ameweza kuwa summoned ama ameambiwa ajipeleke kwenye ofisi za DCI kule Kisii County aweze kuandikisha ujumbe kuhusiana na mavamizi ya timu ya Linda Mwananchi katika ziara zao za kisiasa hiyo siku ya Ijumaa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kukumbusha tena ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, and ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, maofisa wa upelelezi wameendeleza shughuli zao sasa hivi za kuendelea kuwakamata wote ambao walihusika kumvamia Edwin Sifuna kwa kumpiga na mawe, ambapo pia kwenye hayo mavamizi tuliweza kushuhudia maofisa wa polisi ambao walionekana kusupport ama walikuwa wanakubaliana na yale mavamizi ya wale magoons ambao walikuwa wanamvamia Edwin Sifuna. Tayari watu saba ama inakadiriwa kwamba watu saba wameweza kukamatwa kuhusiana na hayo mavamizi ambayo waliyafanya kwa timu ya Linda Mwananchi, wakaharibu magari, wakajeruhi watu na hata wakasababisha kifo cha mtu mmoja. Nataka nikusomee huu ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa National Police Service kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akizungumzia kuhusiana na mambo ya usalama hapa nchini Kenya na wanasiasa ambao wamekuwa wakitumia goons alafu wanailaumu serikali. The National Police Service wishes to provide a further update on the ongoing investigations and security operation following the violent attacks that occurred at Keumbu along the Kisii-Keroka Road on Friday, 3rd July 2026. The operation, led by the OCS Keumbu and DCI Kisii Central, has resulted in the successful arrest of 4 additional suspects, bringing the total number of arrests to 7. Furthermore, Honorable Zaheer Jhanda, MP for Nyaribari Chache, has this morning been summoned to appear before the Kisii County DCI office in connection with the ongoing investigations. Meanwhile, investigations remain ongoing as the service continues to pursue further leads in order to establish the full circumstances surrounding the incident and to identify any other individuals who may have been involved. The National Police Service remained resolute in its commitment to protecting lives and property and will continue to take decisive action against anyone who threatens public safety or disrupts public order. We appreciate the support and cooperation of members of the public, and we continue to encourage anyone with information that may assist the investigations to report to the nearest police station, ama muweze kuwapigia kwa namba ambazo wameweza kuzichapisha pale kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook pamoja na X. Na baada ya hilo vamizi, naye Waziri Kipchumba Murkomen ako na ujumbe gani? Kwa sababu sasa hivi kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati ya Waziri Kipchumba Murkomen na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua siku chache kabla ya uchaguzi wa kule Ol Kalou, ambako hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kwa sababu kulingana na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba Waziri Kipchumba Murkomen ametuma maofisa wake pale ground waanze kuhangaisha supporters wa DCP, waanze kuhangaisha viongozi wa DCP na hata wengine wanakuwa abducted. Ni ripoti ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuzichapisha pia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akielezea kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na Waziri Kipchumba Murkomen tangu auchukue usukani kama waziri wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya. Kwa hivyo nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa Murkomen akizungumza na yeye hatimaye baada ya hayo mavamizi ya kule upande wa Keumbu kule Kisii County, ambapo waziri wa UDA Zaheer Jhanda anatakikana pia na yeye aweze kujibu maswali ama aweze kuandikisha ujumbe kuhusiana na hayo mavamizi vile ambavyo yaliweza kutokea kwenye eneo lake, kwa sababu inaaminika ya kwamba hawa goons huenda walikuwa wamepangwa na yeye wakuje kuvuruga ule mkutano wa Linda Mwananchi. Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Una hiyo wakora hiyo Gachagua, nimeona supporters yake wale wanasupport ye usiku na wengine wenye wanasupport mchana wanaongelelea mimi hapa na kona. Wengine nasikia wanasema Murkomen hii, Murkomen that. My friend, focus on your job. This is not a child's play. This is not a campaign thing. This is the security of Kenya. Now I want to tell MPs and other politicians, we may be coming from the same region, we may be laughing together and taking mandasi, but don't joke with national security. National security is a very serious matter. Don't bring me to your arena. I cannot have a conversation with you about Kenyan security. And I'm not going to compromise my position as a cabinet secretary in charge of security. I will be ruthless to anybody who is going to bring violence to this country. And I have no apology. Some people are asking me, you are asking me what questions? Yeah? Maswali gani unaniuliza? My friend, hiyo madharau kidogo kidogo ati oh, wewe umezaliwa pale pale, baba yako alikuwa anachoma makazi, sijui nini nini nini. Now I am here. Notwithstanding all those, I'm the one who is here. And the work I have been given to do, I will do with one ruthless focus. Kuhakikisha kwamba nchi inakuwa sambamba. So I want to tell Gachagua and his surrogates in every part of the country, those who support him mchana and the ones who are doing it at night, I am not intimidated. You cannot intimidate me. It is not possible to intimidate me. Go and look for other people. In fact, the only reason why you are attempting to intimidate me is because you don't know me. If you do your math and you understand who I am, you will not attempt those nonsense you are trying to do here. This country must be kept safe, and the national security organs of this nation are alert to make sure that criminals who want to threaten peace and security of our country are dealt with.
Wakati mavamizi kama haya yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, kwa kweli lawama imekuwa ikiegemezewa kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza, na saa zingine nayo serikali inasema ya kwamba haijaweza kuhusika, na kuna viongozi ambao wamekuwa wao wenyewe wanatumia goons alafu wanailaumu serikali. So wewe mtazamaji wangu, unaona kweli ni nani ambaye wa kuaminika katika hizi ripoti za kukanganya ambazo tumekuwa tukizipata baada ya mavamizi kufanyika hapa nchini Kenya? Kwa sababu former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa zaidi ya mara 10 tangu atoke ofisini ama tangu afanyiwe impeachment, amekuwa akivamiwa mara kwa mara, lakini hakuna yoyote ama guni yoyote ambaye amewahi kufikishwa mbele ya sheria, kukamatwa ama kutiwa mbaroni. Na wote ambao wamekuwa wakimvamia mpaka maofisa wa polisi, Rigathi Gachagua amesema kwamba amekuwa na intelligence mpaka kule upande wa Nyeri ambako aliweza kuvamiwa. Alisema ya kwamba alikuwa anajua hao maofisa wa polisi walitoka wapi, walitoka jijini Nairobi, walikuwa wametumwa na nani. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, sijui kweli kazi ya Kipchumba Murkomen kama kweli ni kazi ambayo ya kuaminika wakati tunaelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Unaona kweli Interior Security iko na uwezo wa kuhakikisha kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao ni wa haki na usawa, uchaguzi ambao hautakuwa fujo, na ghasia pale mwaka wa 2027. Na kwanza kabisa tunataka tuone vile hali itakuwa kule upande wa Ol Kalou kwa sababu Kipchumba Murkomen amesema ya kwamba yuko tayari kupambana na yeyote ambaye ataleta fujo na ghasia kwenye huo uchaguzi mdogo, hata kama ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alimwambia kwamba asidhubutu, asijaribu siku hata moja kufikiria kuleta siasa za goonism ama kuleta siasa za fujo pale Ol Kalou. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kufahamisha.